Masagara, bwana Masagara, mbona malizi game?
Game gani tena jameni?
Arsenal na Tottenham bwana.
Washaharibu maneno. Wameingia na masasi napo kwa uwanja. Tutakaza nini jameni? Tumetoka kukaza na Arsenal. Tunataka tumesema hivi, hatukazie Arsenal tena, lakini bora wasiguze kikombe. Place inabebwa hivi, kitu inabebwa hivi. Ati hivi wasikaribie, wa win tu wajibambe. Lakini nakwambia ligi yenyewe ibebwa Novemba, ligi inabebwa Mei. Tuko na mpaka 6 months. 6 months. Tujafika December, tuingie January, tuingie February, March, April, May. Hapo ndio unaleta meza yako unaweka kikombe. Lakini sasa si wanajibamba tu. Kupiga hata Tottenham si achievement kwao. Wanaipiga kila siku lakini wanabeba kikombe.
Wapi?
Wanabeba kikombe.
Kikombe gani?
Si Tottenham wanapiga kila siku. Kikombe wanabebanga. Basi nini natushtua hapo?
Wanabebanga Tottenham.
Si hatuko tumekuja kukaza hii game. Hii game tulikuwa tumekuja kujibamba lakini washaharibu. Wameharibu lakini ni sawa. Bora sisi Manchester United tukipiga tu Everton, tuingie top 4 kama tumetulia. Hakuna viwanza tena zaidi. Timu ni hii. Timu ni hii. Inaemesha mpaka Arsenal. Wewe.
Kila mtu atulie, kila mtu atulie, atapigwa na Arsenali. Kila mtu atapigwa na Arsenali bwana, mrelax. Kila mtu atapigwa. Mmejionea jana. Tottenham jana imekanyagwa shingo na Arsenali tukabaki juu ya meza. Another week on top of the table. Another week on top of the table. Tuliwaambia hatushuki ngo. Hatushuki ngo. Na raundi ni kama caretaker atameza kifunguo. Ni kama caretaker atameza kifunguo. Bwana Chelsea, mrelax. Msikuwe na pupa. Game yenu ya Barcelona focus na hiyo. Hii ya Sunday hii, Sunday 7:30 next week, weekend. Chelsea tutapatana. Chelsea tutapatana. Na Chelsea haijapiga Arsenal, mnajua. Chelsea hata hawezi kumbuka siku yao ya mwisho kupiga Arsenal ni lini. Relax Chelsea. Lazima kila mtu atapigwa na Arsenal timu wakala. Timu ni London bwana. Ndio ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana.
Amechoma shule bana. Tote huyo anaitwa Eze wa Arsenal bwana. Tunaua! Tunaua! Eze kabisa. Eberechi Eze.
Hii hawezi ni chuki bwana, ameleta chuki kwa mpira. Juu Tottenham ilimkataa. Sasa hii ni mambo gani sasa? Angalia ati hat-trick. Bora tu amefunga Tottenham ako sawa. Lakini huyu Eze huyu. Huyu Eze siku anataka kuja Arsenal. Siku anataka Eze kuja Arsenal. Eze ungeenda Tottenham. Hii ni mambo gani unatuletea jameni? Tumekaza, tumefanya nini? Imekataa. Lakini haina shida. Ipo siku Arsenal kubeba kikombe. Kubeba kikombe. Ai, ni ndoto. Ni ndoto ya mchana. Hapa ni kujibamba, wanajibamba. Hata hao wenyewe wanajua kikombe unabeba na ufiki finali. Finali hata FA, Carabao, Europa, Champions League ufikangi. Atabeba kikombe gani? Hii ya Premier League tunaamua Mei. Hii ni ya Mei. Hii ni ya Mei.
Anaitwa Leandro Trossard manze. Timu ni mbaya, watu wa Man U mko wapi? Ari mnakazia sana pigwa na Tottenham. Arsenal gani? Ligi ilienda kitambo sana bwana. Leteni timu zingine, leta Bayern. Leta Bayern. Leta Bayern.
Hauna kikombe.
Champions of Europe, you'll never sing that.
Full time Arsenal 1, Arsenal 4, Tottenham 1. Game ikoje?
Game ilikuwa poa, si kama Tottenham tumejituma, ni vile tu haijaingia na haijakubali leo, haijakubali, lakini ni sawa. Si bora tumepigwa na wanyonge wana vikombe za Europe, hiyo haitushtui.
Kiburi sasa ni ya Europe ama?
Kiburi ni ya kubeba Europa. Hata wao wabebe kikombe ya Europe ndio waongee venye tunaongea.
Mafans wa Arsenal walisema msijaribu nyinyi kama Tottenham msijaribu kuingia pale Emirates.
Na tumeingia.
And actually mumeenda na mkapigwa.
Acha niwaambie kitu. Champions of Europe, you'll never sing that, you'll never sing that.
Na wakiimba hii season.
Hawawezi. Waanzie wapi?
Unafeel aje kupigwa na Arsenal 4-1? 4-1 wanasema sasa for one reasons.
Haina shida kupigwa, bora niko na kikombe. Hiyo ndio kitu ya maana. Unielewi nini? Wamenipiga, wamebeba kikombe.
Tottenham
Hawajabeba kikombe.
Arsenal ishapiga Tottenham 4-1.
Aha.
Do you think that wanaweza beba hii kikombe, hii Premier League venye wamewapiga?
Hakuna kwenye wanaenda. Sisi kama Chelsea tutawapiga, alafu kutoka hapo tujue venye tutafika hapo juu.
Okay, sawa.
Tutapatana juu.
Alright. First of all, congratulations for the win against Tottenham, yeah?
Yeah.
Arsenal imepiga Tottenham 4-1. Game imekuwaje?
They came for one reason. Na tulikuwa tushaambia London is red.
Yes.
Officially confirmed.
North London or London?
London.
London is red.
Next in Chelsea.
Umetupilia Chelsea mbali.
Next in Chelsea.
Yeah.
I hope mwenye ke Toto amefanyiwa.
Yes.
So wakuwe warned. Ni mabao wanapokea pia hao.
Did you expect Chelsea? Did you expect Arsenal kupiga Tottenham 4-1 goals?
Nimekasirika. Ilifaa saba. Ilifaa saba. So I'm so disappointed.
How do you feel about Raya conceding that kind of a goal against Chelsea?
Alipeana tu. Sababu kama si hiyo angefungua, ilikuwa clean sheet. Sasa alipeana tu.
Simona hata kuwa serious, alifuata tu yani kuonyesha anafuata.
Yes.
Lakini aliachilia tu.
Eberechi Eze.
Yeah.
Kijana ametoka pale Crystal Palace, amekuja amepiga bao zake tatu against Tottenham, yeah?
Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Given the fact that alifaa ende Tottenham but now ako Arsenal.
Yeah, man.
Utasemaje hapo?
Eze, kuna huyu kocha wao anaitwa Thomas Frank.
Yeah.
Mtoto mjinga sana huyo coach. Anaulizwa about Eze, anasema to who is Eze? I guess ako na answer sasa. Ako na answer
But why are you guys getting hurt? Because yeye mwenyewe alisema who is Eze? I mean, you guys want him to know every player.
Yeah, okay, nikuulize.
Yeah.
Ndiye ile Tottenham Hotspur. Na alikuwa anamtaka.
Ni board, si coach. Actually, I think ni board.
Obvious pia coach anakuwa involved.
Yes.
So ako na jawabu mpana kwamba Eze ni player mkali. Na hakuna pia player anaweza funga hat-trick.
Now that Eze anafunga mpaka hat-trick.
Yeah man.
Odegaard ako pale nje anarudi.
Yeah man.
Do you think that Odegaard atapata chance hapa?
Odegaard akikuja, maybe aingie dakika ya 70.
Yeah.
Though ndio captain, lakini tuangalie performance.
Yes.
Eze anaanza game zote.
So, you want to tell me that Arsenal has beaten Tottenham, aka Lusanam, aka Colstars? Hey, hey, this is our season. This is our period. This is our moment. Hey, Lusanam, 4-1. Unbelievable. Unfreaking believable. Oh, and guess what? By the way, the bag of goals is here, and the bag is full. In here, there is 4 goals. First goal from La Leandro, La Gogos Boy, La Trossard. And 3 goals, Le Hatrique, from the one and only La Eberechi, La Eze, La Super Master, La Super Number 10. Hey, this is my Arsenal. This is our year. Arsenal enemies, where are you? Where are you? You came to hate watch. You came to make sure that Arsenal is losing. This is not the Arsenal that will lose. This is the Arsenal that wins. We win the way we want. Today, 4 goals. We are done with the Lusenham. Small team like this, very small, small like wind like this. Next, give us that Bayern Munich. Give us that Chelsea. We are more than ready. Whichever the opponent that is coming, we are super excited and ready to win. Yeah, nimetembea sijaiona timu noma. Timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu noma. Timu noma kama Arsenal. Sai tuko mbaya bana. Tuko mbaya. Na kama ni mbaya, ni mbaya. Ai.
Who is Eze? Who is Eze? Kocha wa Tottenham Hotspur alikuwa anauliza Eze ni nani? Apate matokeo.
Tumemaliza, tumemaliza.
Hat-trick. Ball ya Eberechi Eze. Ball ya Eberechi Eze.
Ngapi? Tatu, tatu, tatu.
Wewe.
Eze! Eze! Tatu.
Mbaya wewe. Timu mbaya wewe. Wewe.
This man.
Ugona sasa hautalala. Nilale aje? Nilale aje? Bwana, mimi siwezi lala. Eberechi Eze ameweka hat-trick. Akaambia Thomas Frank, coach wa sijui Tottenham, ati ujue Eberechi Eze. Ati Thomas Frank ajue Eberechi Eze. Bwana, Eberechi Eze ameweka hat-trick na Eberechi Eze is the first player kufunga hat-trick kwa North London Derby. Eberechi Eze saizi ni hii. Saizi kama jina leti Eberechi Eze, wewe cash out bwana. Thomas Frank analia, Thomas Frank anawaza, na niliwaambia bwana, ndio mwendo imeanza. Ndio caretaker ameanza kumeza kifunguo. Raundi awachii mtu nyumba, awachii mtu nyumba. Caretaker anameza kifunguo, tunabeba EPL, UEFA, FA, Carabao Cup. Mimi siwezi lala. Si Eberechi Eze ameweka hat-trick. Si Eberechi Eze ameweka hat-trick. Mbona nilale? Mbona nilale bwana? Eberechi Eze. Eberechi Eze, Eberechi Eze.
Mimi nataka tu niwaulize swali. Arsenal ni fire si fire? Arsenal ni noma si noma? Hii Arsenal ya saa hii, hii ni Arsenal tofauti sana. Angalia, tulipigwa na vumbi, tukatoka kwa vumbi, tukaingia kwa bathroom, tukapiga shower, tukaoga, tukang'ara, tukavaa suti, tukaweka tai, tai ikakataa kuingia, tukaweka bow tie, tukalamba glucose, tukaingia soko. Venye tumeingia soko, tukakutana na mrembo. Huyu mrembo alikuwa amevaa nguo ya white. Tukamwambia mrembo, mambo moja, mambo mbili, mambo tatu, mambo nne. Akaingia box yetu. Saa hii tumemuoa. Si mnajua mrembo huyo? Mnamjua amjui? Anajulikana kama nani? Anajulikana kama nani? Sasa nataka niwaambie, Hii ndiyo season yetu, tuko tayari, tumeng'ara, tuko very ready, wachezaji tuko nao, kila mtu ako tayari. Hii ndiyo season ya Arsenal. Kama ulikuwa umeamuka unataka kutukazia, kama ulikuwa na roho chafu, roho mbaya, mambo mbaya, chuki, nataka nikwambie hivi, sisi ndo fire, sisi ndio moto, sisi ndo kusema. Si unajua ni nani? Arsenal ni fire, si fire. Arsenal ni moto, si moto. Raundi hii tuko wabaya sana, na nataka nikwambie kama ni mbaya ni mbaya.
Wagona kwani umalizi dabi?
Bwana, hiyo sio dabi. Hiyo sio dabi, majionea watu wangu Arsenali. Tulisema mapema bwana. North London Derby ni Arsenal timbwakala. Ni ya Arsenal timbwakala. Ati Thomas Frank ajui Eze. Ati Thomas Frank ajui Eze. Eberechi Eze single day. Eberechi Eze amefanya ile maneno. Si majionea ameweka bao ngapi? Ameweka bao ngapi? Bwana, maadui wa Arsenal wanahangaika. Maadui wa Arsenal wanahangaika vibaya sana. Hate watch imekuwa successful. Hate watch ya Arsenal fans imekuwa successful. Man City walipigwa, Liverpool wakapigwa na matimu zingine pia haziwezi win. Arsenal imewin leo. Na siku win tu, tumepiga tote kwa derby. Team ni hii bwana. Na ukiona ingine nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Wewe, simalize game. Mbona nimalize hiyo na si derby? Mbona nimalize na sio derby?
Hiyo ni kila mtu alikuwa anajua Tottenham Arsenal itapigwa Tottenham.
Sagara.
Yes.
North London Derby.
Hey.
Arsenal washakanyaga shingo ya Tottenham.
Hey.
Game ikoje?
Game imekuwa poa. Sisi kama wana Tottenham leo ni kama tulikuwa tumejipoteza kidogo.
Yeah.
But ni sawa, tunakubali game ni hivyo.
Yeah.
Arsenal wanapigana Tottenham kila siku.
Yeah.
Wanabeba kikombe gani? Si hakuna kikombe wanabebanga. Hiyo ni kila mtu alikuwa anajua Tottenham Arsenal itapigwa Tottenham.
Yes.
Lakini kikombe ndio watu wachie. Kikombe wanajua wanapiga final wanabeba kikombe.
Hii game, what are your main talking points?
Yes.
Umeona pale Eze amepiga hat-trick yake safi.
Eze chuki amekuwa nayo.
What are your main
Ni kama Tottenham walimkataa kiplani. Hatukuambiwa. Juu mimi nilikaa kidogo kidogo naona ati Eze to Arsenal here we go. Nashangaa na ilikuwa Tottenham. Si ni kama walimkataa.
Yeah.
But ni sawa, that is football.
Yes.
Yes.
Tumeona leo Hincapie amecheza vizuri.
Amecheza vizuri.
Amereplace Gabriel Magalhaes.
Yes.
Unaona aje? Hii Chelsea wako na very good squad depth.
Hata Arsenal wakifunga aje. Lakini goal of the season imetoka against them.
Hiyo ni goal of the week baba. Bado haijafika season.
Si ya season.
Hiyo ni goal of the week.
Oh, bado ya Mbeumo bado.
Season bado ni refu.
Ya naona Mbeumo kesho anaweza weka over.
Sijasema ujitetee. Mimi nimesema tu season bado ni refu.
Ya nashuku Mbeumo. Juu Mbeumo venye najua anafunga bao zake.
Mbona sasa anatokea wapi hapa?
Mbeumo ni mbaya. Kama hutaki Mbeumo wewe ni mjinga.
Arsenal washapiga mtu.
Amepiga mtu.
Sasa hivi wamebaki pale juu.
Hakuna shida. Kusiwa na jibamba. Kwa ligi imeisha. Ligi haishukuliwa in November.
Okay.
Ligi ni ya Mei. Mei tunakuwa tunatoa meza, kila mtu anaweka kikombe yake.
Okay.
Utaona kama watakuwa hapo among them. Ni mbaya.
Sasa
Ni noma.
Tottenham Hotspur came at the Emirates Stadium for one reason. For one reason. It's officially confirmed that London is red. Chelsea, watu wa bodaboda, ombeni FIFA jameni, msicheze hiyo game sababu mlikuja na kierere, mkipanua mguu ni mimba. Ni mimba jameni, nataka niwaambie hivi watu wangu wa Arsenal. Hakuna timu za compete na Arsenal. Ligi iko ndani, nasikia sasa ni 6 points ahead of Chelsea. Next week ni 9 points ahead of Chelsea jameni. Nataka niwaambie hivi, ligi ilienda, leta sasa Barcelona, Real Madrid, PSG, Barcelona, kila kitu combine jameni, yote icheza na Arsenal. Timu ni mbaya siku zote hiyo. Timu ni mbaya.
a very very big congratulations to Arsenal for winning against Tottenham, yeah?
Thank you so much.
Arsenal imepiga Tottenham 4-1.
Yes.
Game imekuwaje according to you?
Game imekuwa rahisi as usual because for me North London Derby is no longer a derby, it's just a walkover for Arsenal.
Yeah. Yes.
Three easy points.
Yeah.
So very easy.
In my pre-match you say that Tottenham ni timu ndogo sana, nyinyi mnapiganga daily. And you guys have really proven to us that mnaweza piga Tottenham anytime mnataka vile mlisema.
Exactly.
What can you say about this?
Basically this was expected. Hii ni kama tu A, B, C, D ama 1, 2, 3, 4. We know it's just a simple game for us.
Yes.
Very easy. And we have not disappointed anybody.
Yeah.
We knew that we were going to win this game. Kitu rahisi sana bana.
Yeah.
Mimi hata nataka niseme tu hivi.
Yeah.
Watuletee Tottenham ya ukweli, wacha kutuletea Tottenham ya joke.
Ile ya Son Heung-min.
Ya kina Harry Kane.
Yeah.
Vitu za serious kama hizo. Sasa hawa tunapiga tu anyhow. Hata bao tumewalau wafunge moja juu Raya hakuwa na kazi ya kufanya.
Yeah.
Tukamwalau tu at least wacha wafunge moja ndio kwa tena ka shot on target. Yeah.
Yeah. Play analysis, huh? I think we already have the play of the week.
Yes.
That is Eberechi Eze.
Eberechi.
Hata manager cheza lakini we already have the play of the week because amefunga as a midfielder scoring hat-trick, yeah?
Yes.
What Can you say about Eberechi Eze?
Eberechi Eze was the best, is a good example of a good signing, a super signing.
Yes.
Because ukiangalia signing wengi wamesainiwa, but hawaja perform venye Eberechi Eze.
Wacha kuongelea Alexander Isak. Wacha kuongelea Isak.
Mimi sijasema Isak, sijasema Florian Wirtz. Mimi naongelea kuhusu Eberechi Eze.
Hata mtu hajakusikia.
Mimi hata mtu hajanisikia Sesko, mimi sijamuongelelea.
Sawa,
Sawa. Me, I'm talking about Eberechi Eze.
Yes.
That is the Eberechi Eze that we brought from Crystal Palace.
Yeah.
That is the Eberechi Eze that Arsenal ilisign.
Yes.
Na nataka uunderstand hivi. Huyu Eberechi Eze alikuwa aende Tottenham.
Yes.
Huyu Eberechi Eze akasema anapenda Arsenal. Huyu Eberechi Eze amefinya Tottenham. Bao ngapi? Hat-trick tatu. That is why we signed him.
Yes. Eberechi Eze is playing really well at position 10, yeah?
Yes.
And we know very well position 10 at Arsenal is Martin Odegaard.
Yes.
Saizi ako sideline with injury.
Yes.
Do you think that Odegaard akikuja atakuwa integrated in the team venye amekuwa before?
Definitely our skipper will be integrated into the team. But what I like most about Arsenal right now, ukiangalia hiyo number 10 tu hata umesahau kuweka pia Nwaneri yuko hapo hivi. And I like the fact that there is competition. Kwa football pale kuna competition in every number, inakuanga kila player anajituma. Eberechi Eze amesikia Odegaard anarudi very soon, akasema hapana, lazima ajitume kabisa, a fight for the number. Kabisa. So which is okay.
Football banter side, yeah? Let us talk as football analysts. Arsenal imepiga Tottenham 4-1. Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. But makosa yenye nani alifanya, hata mimi nikiangalia huyu coach wa Tottenham.
Yes, Thomas Frank.
Kujaribu kuchezea Arsenal back 3.
Yeah.
Hapo ndio makosa alifanya. Alafu kitu moja Tottenham wenye walikuja nayo, walikuja na mentality wa Arsenal itatumia set piece. Una get? Na sisi hatujatumia. Hata ukiangalia possession, Tottenham wamekuwa na 28.
Yes.
And the rest possession imekuwa ya Arsenal. Arsenal imedominate hii game yote.
Yeah.
Isipokuwa pale second half. Second half I think Tottenham ilijaribu kuja wakapata bao yao, tuliwapatia ka gift.
Yes.
So lakini tuli control the game, tulidominate.
Talking about dominance. Tunaona Arsenal wana dominate games. To an extent sasa wameanza kudominate the Premier League. Do you think that they can carry the momentum mpaka game week 38 wabebe hii Premier League?
Okay, kitu ya kwanza nakwambia all over hizo season zimepita tatu zenye tumemaliza namba 2.
Yeah.
Shida ilikuwa hatukuwa na depth.
Yes.
But at the moment sasa tuko na depth na tuko sawa.
Yes.
Una get? Sasa ukiangalia hatujachezea leo hata first team players, but tumeperform. Una get? That's the thing tulikuwa tuna lack hizo season zingine zote.
Yes.
Yeah.
Arsenal sasa wako pale juu ya table, wamerelax, hakuna pressure yote because 6 points ahead of Chelsea.
6 points.
Yeah? What message do you have to Arsenal fans and what message do you have to the other fans of those other teams? What message do you have to them?
Mi message naambia mafans wengine, wajifunze kukaza vizuri. Waanze kukaza vizuri.
Yeah.
Juu kukaza yenyu haitoshi. Haitoshi.
Na Arsenal sasa utawaambia nini?
Mi Arsenal sisi ndio tunajua timu yetu. Hao wengine watupangie venye wanataka, waseme ati si hatushindangi vikombe, hiyo ni yao. Si ndio tunajua timu yetu mafans wa Arsenal. Si tuna relax, tuna watch. Unasikia?
Yes.
Ground inasema aje? Ground inasema aje?